Wote.
Na askofu wetu mwaka huu amekutana na mbwa 30.
Hey.
Mbwa 30 zikainua mikono.
Wote.
Mwaka huu ninatamka kwa jina la Yesu, kanisa la Mlima wa Moto, hakuna cha kutushusha, hakuna cha kutuangusha, hakuna cha kutumaliza.
Hey. Kwa jina la Yesu. Ndio. Moto. Hakuna. Hakuna.
Yule Mungu aliyemtoa askofu wetu katikati ya mbwa 30 anakutoa na wewe kwa jina la Yesu, anakutoa na wewe kwa jina la Yesu.
Yesu yupo. Hey. Yesu aliye hai.
Sema fire.
Fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, tuko nyakati za mwisho kabisa. Karibu Bwana anarudi kunyakua kanisa. Kanisa ni bibi harusi wa Bwana, tuwe tayari wakati wowote. Baba, libarikiwe jina lako na litukuzwe kwa wema na fadhili zako. Tusaidie Bwana kuhesabu majira nyakati, maana Mungu tumeokoka, siku moja tukuone, tukulaki mawinguni, tukae na wewe kwenye harusi ya mwana kondoo, kwenye kiti chako cha enzi. E Bwana, msaidie mmoja mmoja kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Hallelujah.
Maneno ya watumishi wa Mungu haya, mimi mifupa ilikuwa inacheza cheza hivi. Unajua kuna watu waga wanacheza mpira kwenye viti vyao bara sebleni kwao. Si mnajua jamani? Yaani anapenda mpira ya, pale angefunga pale. Yani pale mshabiki yani anasikia raha. Mimi nikisikia maneno ya Mungu nasikia viungo vyote vinataka kukuachia. Yaani nasikia kila mahali pana shake shake.
Yes. Yo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akasema kitabu kile cha Luka 15:22, mwana mpotevu aliomba chake mapema. Baba, nipe mzigo niishie zangu, nikale maisha, nikale nchi, nipe haki yangu.
Ndio. Ndio.
Baba akachukua chake, baba akatoa mgao, baba akawagawia sawa. Kijana akaona nikikaa mjini hapa, yuko shangazi, yuko mjomba, yuko ndugu, yuko jamaa. Biblia inasema ya kwamba akaenda nchi ya mbali asikojulikana na watu, akatapanya pesa, akala hela, akamaliza hela zote, akarudi kuwa mtumwa wa kulisha nguruwe.
Ndio.
Lakini Biblia inasema alipozingatia moyoni, resko bakate,
Yes. Hey. Ndio.
akasema ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula, wanakunywa, wanasaza, nitarudi niwe mmoja wapo wa watumishi wa baba yangu, sifai kuitwa mwanaye tena, maana nilishachukua changu, nilishakula zangu, nilishamaliza.
Yes.
Mwana mpotevu akarudi nyumbani. Baba yake akamkumbatia, akatafuta vazi zuri, akamvalisha. Zikachinjwa ng'ombe za kutosha, watu wakafanya sherehe, watu wakala. Kumbe vazi raserebakore makata,
Yes. Hey.
vazi la utukufu huondoa uovu, huondoa ubaya.
Yesu. Ndio. Yote.
Lakini mwana mpotevu alizingatia moyoni.
Yes. Ndio.
Ukizingatia moyoni, akasema sitaki ya mavazi, narudi kwa baba.
Yes.
Baba akamkumbatia, baba akamkaribisha, akafanya sherehe.
Amen. Ndio.
Ndugu yake alikuwa mbali, alipokuja akasema nini nasikia sherehe sherehe, vitu vinachomeka humu ndani.
Ndio.
Akaambiwa ndugu yako aliyekuwa amepotea, lakini sasa amepatikana.
Yes. Ndio.
Ndugu yake hakufurahi, akasema baba, mimi siku zote niko hapa, Huyu alishachukua chake akaondoka, leo anakuja anavalishwa vazi, vazi la utukufu, watu wanakula, watu wanakunywa.
Hiyo.
Mambo haya yamekaakaje?
Hey.
Ndivyo ambavyo maadui zako watachukia kuanzia mwisho wa ibada ya leo.
Hey. Yeah.
Watakasirika, watasema huyu naye vipi?
Ndio. Hiyo.
Mbona mimi nafunga, mbona mimi naomba?
Hey. Ndio.
Lakini anashangaa baraka za Bwana zinakuwa juu yako, maana wewe umezingatia moyoni.
Hiyo. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vazi la utukufu.
Yesu.
Akaongea mtumishi wa Mungu akasema, mimi niling'atwa na mbwa 30, lakini nilikuwa na vazi.
Hey. Hiyo. Vazi.
Yaani wakati wale mbwa si walifanyafanywaje wanishambulie waniue, nilikuwa na vazi.
Vazi.
Kwa akili za kawaida si rahisi.
Yes.
Nasema si rahisi.
Hiyo.
Jamani, hicho kitu hakipo.
Kweli mama.
Mbwa 30 wakugaragaze uamke uhubiri injili hapa. Huu ni mkono wa Bwana.
Hey. Yes mama. Hiyo.
Shetani imekula kwake.
Yes.
Kumbe ukiwa na vazi hata wakituma mapepo hayakuoni.
Yes. Yote.
Ukiwa na vazi wakituma majini hayakuoni.
Hiyo.
Ukiwa na vazi wakituma uchawi haukupati.
Yote. Yes mama. Hey, hiyo.
Sasa maadui wamesikilizia wale mbwa wake 30 tumewageuza wakamkataa, wamemgaragaza, wanasikilizia amelazwa hospitali gani?
Hiyo.
Amana, Muhimbili, wanasikia niko mlima wa moto na rindima.
Ehe. Moto. Hiyo. Hey.
Shetani haifikiri nitakuwa Muhimbili,
Hiyo.
lakini niko madhabahuni kwa sababu Bwana amenivalisha vazi.
Yes mama.
Ukiwa na vazi, ajali ikitokea wewe unakuwa salama.
Hiyo. Hiyo. Amina.
Vazi la utukufu usicheze nalo. Hili vazi mtu akiwa nalo usicheze naye.
Yes.
Hili vazi leo nakuachia uende nalo.
Kwa jina la Yesu.
Uende nalo kazini, uende nalo nyumbani, uende nalo mahali mahali.
Amina. Napokea. Yes mama.
Hakuna wa kukuweza.
Ndio. Hey.
Kwani mwana mpotevu alivyorudi kakake si alikasirika? Kweli kukasirika kulifanya yule akavuliwa mavazi?
Ndio.
Si sherehe iliendelea, watu si walikula?
Ndio. Ndio.
Ndivyo itakavyokuwa kwa mchana wa leo.
Amina.
Yoyote anayekutabiria mabaya, anayetaka uangamie, anayetaka upotee, nasema kwa jina la Yesu, hautapotea, hautaangamia, hautaangamizwa.
Wow. Hey. Ndio. Leo leo. Yes mama. Amina. Yes Lord.
Mkono wa Bwana si mfupi ukashindwa kuokoa, wala sikio lake si zito likashindwa kusikia.
Yes mama. Ndio. Ndio. Hey.
Umebarikiwa wewe. Pigie, pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes glory. Ndio.
Najua mchungaji Stanley kama amenichokoza hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani nikikumbuka kama kungekuwa na mpiga picha wa lile tukio mkaliona, ilikuwa ni tukio moja baya sana. Lakini Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Yes. Hakuna.
Ni nani aliye juu yetu?
Hakuna. Hey.
Mwana wa Mungu, uko salama.
Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.